Karibu katika simulizi fupi ambayo tunaweza kuita kwamba kisa ni pesa au chanzo ni pesa au tuite mzunguko wa pesa. Yaani katika simulizi fupi utacheki jinsi ambavyo pesa inatoka mkononi mwako na kwenda kwa yule na kwa yule na kule, alafu inaenda kule tena, mwisho wa siku inarudi kwako katika mikono yako, alafu inaondoka tena na inarudi tena. Burudani kweli kweli. Basi simulizi yetu inaanza hivi. Ilionekana gari moja la kifahari likiwa limepaki kando kando ya mitaa ya Walalahoi. Na baada ya muda kidogo alionekana mwanaume mmoja aliyekuwa na muonekano wa pesa akishuka na kulitazama gari lake. Alitazama ile gari kwa muda kisha akaonekana kama usoni kachukia hivi, na alipiga tairi teke na akachomoa simu yake kwenye koti lake la suti. Hakuwa na jinsi, maana alikuwa hana cha kufanya zaidi ya kupiga tu simu, lakini alionekanika aliyekuwa anampigia alikuwa hapokei, na ndipo alipoachana kabisa na ile zoezi la kupiga simu na kuweka simu yake mfukoni. Alikuwa amevaa suti moja bei kali kweli kweli, na alikuwa ni mbunge ambaye alikuwa ametoka kuhudhuria kikao cha bunge la jioni, na sasa alikuwa anakwenda kukutana na msichana mmoja hivi ambaye alikuwa akiishi huko Uswahilini. Alionekana fika kwamba yule mbunge ya kwamba alikuwa ni mgeni na mitaa ile, kwa hiyo hata utembeaji wake ulikuwa ni wa kuoteaotea tu njia nzima. Aliendelea na safari yake tu kwa akionekanika kuwa na kiburi sana, maana hata watu aliokuwa anapishana nao alikuwa wasalimii na kufanya wale watu kubaki tu wakiwa wanamtizama kwa kumshangaa. Aliendelea kukata tu vichochoro huku akiwa bado anahangaika kupiga tu simu, na aliyekuwa anampigia alikuwa hapatikani. Alizidi kumfanya akelekwe zaidi yule jamaa. Yaani huyu malaya wa kunisumbua kiasi hiki? Mbunge alikuwa akijiuliza huku akiwa anaitizama simu yake na ukatisha kwenye kichoro kimoja hivi kilicho kimebana kisawasawa. Alijikuta anakatisha kwenye kichoro kimoja hivi ambacho alionekana kibaka mmoja akiwa anaendelea tu kuvuta bangi lake. Lakini alipomuona yule mbunge alijikuta akishtuka sana na kuficha msokoto wake kwa nyuma huku macho yakiwa kwa yule mbunge. Alimtazama kwa muda huku akiwa anahofia akijua kwamba huenda atakuwa ni askari mpelelezi. Alichokifanya yule kibaka bana, alichungulia kwanza alikuwa ametokea yule mbunge, na alipoona kwamba hakuna mtu yote aliyekuwa amefuatana naye, akazima ule msokoto na kuutia mfukoni. Huyu digidigi huyu kajileta kwenye windo la simba mwenyewe. Yule kibaka afahamikaye kwa jina la Suka alizungumza huku akiwa anamnyatia kwa nyuma yule mbunge na huku kisu chake ikiwa kipo mkononi. Mbunge yuko mbele anaendelea kukata vichochoro na nyuma Suka alikuwa akimnyatia kwa umakini mkubwa sana. Mara ghafla alimrukia shingoni na kumwekea kisu mbavuni na kumtaka tulie. Tulia na utoe kila kitu ulichokuwa nacho, huku akizidi kukandamiza kile kisu mbavuni mwa mbunge. Natoa, usinizuru tafadhali. Mbunge alijitetea huku anaingiza mikono yake mfukoni. Mbunge aliona kama malaika mtoa roho akiwa yupo karibu yake, na huku roba akiwa ametiliwa kisawasawa yani, na kumfanya hata asipumue kwa urahisi. Mbunge alitoa burungutu la pesa, simu zake mbili za smart na kubaki akiwa ameshikilia mkononi. Haya, weka kwenye ukuta hapo. Suka aliongea kwa kufoka na kuzidi kumsukuma tu yule mbunge. Mbunge wa watu aliweka vitu vyote kisha Suka akamwachia na kumtaka akimbie, huku akibuluza kisu chake ukutani na kutoa mlio uliomchanganya sana yule mbunge. Cha ajabu na cha kusikitisha, hata huyu aliyekuwa amekabwa akienda kuhadithia wenzake watabaki kumcheka tu, kwa sababu alikuwa amekabwa mchana kweupe kabisa na jua lilikuwa bado linawaka. Ilikuwa ni kama saa 11 hivi za jioni. Suka alikusanya vile vitu na kukimbia zake alikokuwa na kujua yeye, huku akiwa anafurahia kwa kile ambacho alikuwa amekifanya mchana kweupe kabisa na jua bado linawaka. Upande mwingine alionekanika Chiku akiwa kwenye kibanda chake cha kuuzia chakula na akiwa ndio kwanza anachambua mchele baada ya kumaliza kuuza chakula cha mchana. Alikuwa ana mdada mmoja hivyo kuweza kumsaidia, naye alikuwa anaosha vyombo huku akiwa karibu kabisa na jiko lilokuwa lina sufuria la mboga. Chiku akiwa hana habari alikuwa anaendelea kuchambua tu mchele akiimba nyimbo zake za mipasho, na kwa bahati mbaya alionekanika yule mbunge akitimba kwenye kile kibanda huku akiwa na hema na kusimama mbele ya Chiku. Kwanza Chiku ilimbidi ashangae sana na kuacha ungo uliokuwa na mchele, kisha akasimama na macho yalikuwa kwa yule mbunge. He, bebe vipi? Mbona kwa mguu alafu una hema kiasi hicho? Chiku aliuliza. Unamuuliza nani? Yaani nakaa kukupigia tu simu muda wote huo alafu hata upokee na mwisho naambiwa kwamba haipatikani. Hivi unanifanya mimi ni mjinga eh? Nisiyekuwa na akili, si ndio? Hapana wangu, simu nimeiacha chaji na nadhani utakuwa umeizima baada ya kuwa umepiga sana. Kwema lakini? Kwema kivipi? Na umenifanya nimekabwa na kuibiwa kila kitu, vitu vyangu vyote yani. Huku akisikitika na kukaa kwenye kisturi na mikono yake ikiwa ipo kichwani. He, mbona balaa sasa? Chiku alibaki akishangaa. Wakati wametulia wakiwa wanawaza, mara mbunge akasimama na kukimbia kuelekea barabarani akiwa kama amekumbuka kitu hivi. Sasa unaenda wapi mpenzi? Chiku alimuuliza na kutaka kumfuata, lakini alizuiliwa na baba mmoja hivi wa makamo aliyekuwa amefunga msuli kifuani akiwa amevaa shati lake la chakavu hivi. Unataka kunikimbia si ndio? Yule mzee aliuliza. Hapana baba. Sasa ulikuwa unataka kwenda wapi? Chiku hakuwa na jibu zaidi ya kubaki anatizama tu chini na kutulia. Nimeijia kodi yangu. Maana jana uliniambia kwamba ikifika leo saa 4 utakuwa umeshaipata. Baba, sitaki ngoja zako hapo. Mimi nahitaji kodi yangu, maana wiki ya pili sasa hivi tunasumbuana tu. Na kama umeshindwa kuishi pale fanya uhame, maana naona umeanza usumbufu sasa. Sio hivyo babangu, ila nakuomba basi nivumilie mpaka jioni hivi nitakapokuwa nimetoka tu hapa nafika kwako na pesa yako. Huku akiwa kama anamlegezea jicho hivi. Sawa, sasa ukiniona na kufuata ujue kwamba unatoa vyombo vyako nje. Tusifike kwa baba. Hilo utajua wewe. Yule mzee alizungumza huku akiwa anaondoka zake. Du, leo kweli kasheshe. Biashara yenyewe ngumu, baba mwenye nyumba ndo huyo tena amechama kweli kweli yani. Huku Chiku akiwa anashusha pumzi na kushika kiuno chake. Basi ilikuwa ni jioni kwenye kile kibanda cha Chiku alionekanika Suka akiingia huku akiwa anamtazama Chiku kwa jicho la umakini sana. Oya wewe mrembo wa mtaa, chakula kipo? Kipo na kimebaki sahani moja tu. Chiku alijibu huku akiwa amesimama mbele ya meza aliyokuwa amekaa Suka. Ugali ama wali? Suka aliuliza. Wali. Nipatie basi. Pale pale alionekanika Chiku akichukua sahani na kuanza kumpakulia Suka chakula, na huku Suka akionekanika kumtazama kwa kumtamani sana. Chiku alimaliza kupakua na kwenda kumtengea mezani, kisha akamtaka mpatie pesa yake. Lipa kabisa. Ah jamani, yani hata sijaanza kula. Shida yako ni mkorofi sana. Na ukisema kwamba ule hapa bila kulipa, ukimaliza utaanza kuleta ubabe wako hapa. Wewe lipa kwanza ndio uendelee kula. Huku Chiku akichukua ile sahani na kuishikilia. Haya, shika basi. Huku akitoa ile burungutu la pesa na kuchomoa noti ya shilingi 10,000 na kumpatia Chiku. Baby, uko vizuri. Nipe chakula mimi nile bwana. Chiku aliweka chakula mezani na kubaki tu akiwa anajichekesha, macho yakiwa kwa Suka akiwa ameregeza ni baraa. Chiku alipotaka kuondoka akajikuta na shiko makalio yake na kufuatiwa na kibao kimoja hivi kilichomfanya geuke na kumtizama Suka aliyekuwa kila huku jicho likiwa kwenye kalio la Chiku. Pesa yako tu, Chiku alizungumza huku akiwa anatingisha na kutoka nje. Baada ya Suka kumaliza kula alisimama na kumtaka Chiku ampatie chenji yake, lakini huku akiwa anamshikashika tu mapaja yake. Hata hivyo Chiku mwenyewe alikuwa ni mtoto mashallah, yani kaumbika kweli kweli eti. Yani umbo lake tu lilikuwa ni changamoto kwa ume za watu na alikuwa anajijua, basi ndo alikuwa akifanya makusudi kabisa kila anapokuwa anapita mbele zao. Alionekanika Suka akimchombeza mwanadada Chiku ili aone kama ataweza kupata angalau nafasi na yeye akaweke chata kwenye kitabu cha mapenzi cha binti huyo mantilie. Nimekwambia pesa yako tu. Hilo halina shida. Basi ngoja nifunge funge hapa ili twende. Tunaenda kwako ama kwangu? Una wazimu wewe eti eh? Nini sasa? Yaani twende tukalale kwangu na wakati unajinadi kwamba una hela? Twende gesti bwana, ili nikajiachie mtoto wa kike nikupe mambo adhimu. Au sio? Ndio hivyo. Huku akiondoka na kwenda kumalizia kufunga funga tu vyombo vyake na kumlipa yule msaidizi wake. Kesho wai basi kadada eh? Sawa dada. Huku akiondoka na kumwacha Chiku sambamba na Suka. Baada ya Chiku kumaliza kufunga milango yote, akamtaka Suka atangulie kwenda guest waliokuwa wamekubaliana, na yeye akawa anapeleka hela ya mchezo kwa kijumbe. Suka akaongoza huku akiwa anamtamani Chiku, na huko chini unaambiwa msumari wake ulikuwa umechamana kuhitaji hata kumrukia pale pale njiani. Hatimaye leo naenda kumweka mlembo wa ndoto zangu. Yaani kweli pesa ndio kila kitu aisee. Suka alijisemea na kutangulia guest. Upande wa babu mwenye nyumba alipokea simu. Baba, shuleni amesema kwamba kesho ni mwisho wa kunivumilia, kama sitopeleka ada basi watanitimua shule. Alisikika mtoto wa yule mzee Chande ambaye ndiye mwenye nyumba wa mwanadada Chiku. Mwambie mwalimu kwamba leo jioni nitamtumia tu hela yake, awe tu mvumilivu, maana huku kwenyewe wapangaji wanasumbua kwelikweli ni kulipa kodi. Alisikika mzee Chande akizungumza. Hiyo kazi mzee ungefanya tu mwenyewe, maana namba yake si unayo baba? Toto bure kabisa hili. Mzee Chande alizungumza huku akikata simu na kuendelea kusikiliza redio yake.
Tukija huko guest bwana, alionekanika Suka amelala hoi hajitambui, akiwa yuko uchi kabisa, na muda huo huo akaonekana mwanadada Chiku akiwa na sachi kwenye nguo za Suka. Alitoa lile burungutu la pesa kisha akatia kwenye sindili yake, huku akiwa ni mwenye haraka kweli kweli asije akakutwa ama Suka akaamka. Baada ya kukusanya kila kitu alichokuwa anakiona kwamba hiki kinamfaa, alichukua chupi yake iliyokuwa sakafuni akavaa, na mwisho wa siku akachukua sketi yake akatinga na kujitengeneza vizuri kabisa, akaondoka zake kumwacha Suka ajielewe hata kidogo. Huyo bwana ndo Chiku, mwanadada wa Kitanga aliyekuja kutafuta pesa mjini. Licha ya kuwa mzuri, ila bado alikuwa na matukio ya ajabu kama haya pindi mwanaume akiwa ni mzembe mzembe kama bwana Suka hivi. Alikuwa amempulizia madawa ya kulevya wakati alikuwa anafanya naye mapenzi, na alipolala ndio akaamua na yeye kukomba kila kitu. Yaani unaambiwa zile pesa zote alizomwibia mheshimiwa mbunge Chiku alizibeba sambamba na pesa nyingine ambazo Suka aliuza zile simu. Hakika iseo ndo mzunguko wa pesa bana. Ndo mzunguko wa pesa hapa mjini, ni mwendo tu wa kuhama, leo zinakwenda kwa huyu, kesho kwa yule, baadaye kwa wale kule kabisa, basi ni mradi tu mzunguko ukamilike. Alionekana mwanadada Chiku akimkabidhi baba mwenye nyumba yake kodi huku akiwa anachekesha chekesha tu. Leo umekuwa mwaminifu sana ise. Shida yako mzee wangu, wangu napapara sana. Si unajua tena bwana, majukumu na ndo yanatufanya tuwe hivyo. Sawa baba, basi mimi nikutakie jioni njema, ngoja nikapumzike. Sawa, ila vipi sasa ule mpango wetu ukoje? Baba, mimi nimechoka bwana, nahitaji kupumzika. Usiwe hivyo basi na wewe. Kama kawaida acha mlango wazi tu, afu mida ile ile mimi nakuja. Mzee Chande aliongea huku akiwa anajichekesha na kutabasamu na kumfanya Chiku aondoke bila hata kujibu kitu. Tukija pande zile, alionekanika mtoto wa Mzee Chande afahamikaye kama Masudi akiwa amekaa pembeni ya kibanda cha wakala wa kutolea pesa huku akiwa amejinamia na kuwaza. Wakati akiendelea kuwaza, mara ikasikika simu yake ikiita, na alipotazama kwenye kioo ndipo alipoipokea na kuanza kuzungumza. Wewe Chali, nimekwambia kwamba nataka pesa zangu na sio vinginevyo. Maana usitaki kuniambia kwamba mpaka leo mzigo bado haujausambaza wote. Ilisikika sauti moja nzito yenye lafudhi ya Kichaga. Pesa yako nakuletea bosi, wala usijali. Sitaki maneno matupu hapa Chali. We njoo na faranga zangu hizo. Usijali. Kisha Masudi akakata simu na kuanza kuzihesabu zile pesa alizokuwa ametoka kuzitoa kwenye simu yake baada ya kutumiwa na baba yake. Alihesabu kwa haraka haraka, zilikuwa ni kama 250,000. Jamaa aliyempigia simu alikuwa anamdai kama 350,000 hivi. Kwa hiyo hapo ilikuwa haijatimia laki nzima, na ndio maana kichwa kilikuwa kinamuuma sana. Kijana bwana alikuwa akimdanganya baba yake kwamba shuleni wanataka ada, kumbe hata shule kwenyewe alikuwa kai kuingia darasani wagani kwa machale sana. Na kwa vile alikuwa akisoma mkoani Moshi na baba yake alikuwa anaishi mkoani Dodoma, basi ilikuwa ni kazi rahisi sana kumdanganya. Alikuwa anasoma boarding, lakini huyu kijana kila siku alikuwa akitoroka shule na kwenda mitaani tu kuuza madawa ya kulevya, na alikuwa na bosi wake ambaye alikuwa akimpatia mzigo na kuusambaza mitaani, na akimaliza anampelekea pesa naye anapewa asilimia zake na maisha yanaendelea. Sasa kwa safari kidogo alipopewa mzigo alipata hasara na pesa akara na nyingine alilipa ada, akijua kwamba mzee wake atamtumia atafidia tu, lakini mzee na yeye bwana akamtumia pesa nusu. Balaa ndipo lilipoanzia kwa huyu kijana Masudi. Alipoanza kwa muda kaonekanika kunyanyuka na kuondoka zake, lakini kichwani alionekana dhahiri kwamba kachanganyikiwa. Tukitoka hapo twende uani kwa nyumba ya jamaa mmoja hivi aliyekuwa akifahamika kama Jimmy Makushu. Bwana bana, ama wenyewe alikuwa anapenda kumuita Sadala au Pusha Jimmy. Alikuwa amekaa kwenye benchi moja refu hivi, huku Masudi na yeye akiwa amekaa kwenye ndoo ya chuma hivi, huku akiendelea kusokota tu msokoto wake wa bangi kwa ajili ya kuweza kutuliza kichwa. Pembeni yao kulionekanika vyuma vya kufanyia mazoezi na kila kona ya nyumba yenyewe ilionekanika kuwa kimya sana. Utasema vile hakuna watu wanaoishi pale. Oya, ni ganji changu kabisa ili kila mtu afe na chake. Alisikika Jimmy akiwa anamuelezea Masudi. Umeanza lini hizo habari bro za kutokuniamini mimi? Hii biashara bwana. Masuala ya uaminifu hapa kwenye pesa yalishapitwa na wakati. Fresh, basi ngoja nimalize kinyonge. Masudi alizungumza huku akiendelea kunyonga mabangi yake. Ukimya ukatulia na ghafla ukasikika mlango ukisukumwa na askari kama wanne hivi wakaingia huku akiwa wanawataka kina Jimmy watulie. Haraka sana Masudi akaona ujinga hapa, akatupa msokoto wake wa bangi na kudandia ukuta, kisha akajitupia upande wa pili kwa nje na kuacha wale askari wakiwa wanashangaa tu na kumtuliza Jimmy aliyekuwa amebaki ameduaa tu.
Kumbe wakati Masudi anahangaika kudandia ukuta, kwa bahati mbaya akawa ameangusha zile pesa zote pembeni ya Jimmy. Wakati Jimmy anahangaika kubishana na wale askari, akawa ameziona zile pesa na kuzichukua kisirisiri na kuzisunda kwenye pensi yake. Aliwaza kuwakimbia, lakini alipoona jamaa wameshika silaha zilizokuwa zimeshiba risasi, akaamua kutulia na kuanza kuzungumza nao. Safari hii utajitetea nini? Maana mara nyingi sana umekuwa ukikwepa kwepa tena kujitetea sana wewe. Yule askari alionekana kuwa ndio kiongozi wale wengine aliongea. Afande, sitaki kubishana na wewe, maana ushahidi huu hapa kabisa tumekukuta nao. Unataka kukataa ya kwamba hauzi bangi ama? Hapana, ila sio wangu huo. Ni yule dogo ambaye amekimbia hapa. Ni nani yule? Ah, hata mimi simfahamu. Sawa, haina shida. Utaenda kubeba makosa yake yote. Ah, lakini tunaweza kuyamaliza tu haya. Huku akiwa anaingiza mkono wake kwenye mfuko wa pensi yake. Askari wote wakabaki kumtazama Jimmy aliyekuwa anatoa zile pesa na kutaka kuzihesabu. Lakini haraka yule askari akazikwapua na kuwataka wenzake waondoke zao. Jimmy alibaki akilaani tu akiwa anawatazama wale askari waliokuwa wanaondoka na zile pesa, huku wakiwa kama wanagawana hivi yani. Wale askari waligawana zile pesa bwana, kila mmoja akachukua mgao wake. Askari mmoja alikwenda kumnunulia mkewe dawa maana alikuwa amelazwa hospitali. Wale askari wengine wawili walikwenda kununua malaya maana ndio tabia zao. Na yule mkuu wao yeye alikuwa anapenda sana kucheza kamari, kwa hiyo yeye alikwenda kucheza kamari na pesa zake, tena ukizingatia kwamba jamaa alikuwa anachukua pesa nyingi kuwazidi wenzake. Mwanaume alianza kucheza kamari na kila akitupia kete akawa analiwa. Na siku hiyo alikutana watoto wa mjini wakiwa na wao wametumwa pesa. Askari aliliwa pesa zote mpaka kabaki mweupe na hana kitu mfukoni zaidi ya kubakiwa na vumbi tu. Tena huku akiwa anawatizama wale madogo waliokuwa wamemela pesa zake zote, na wakati huo walionekana kukusanya tu vitu vyao na kuondoka zao. Walionekana wale vijana waliokuwa wamemmela yule afande zile pesa zake wakigawana kwenye kijiwe chao. Walikuwa ni vijana kama watano hivi, lakini kati ya hao mmoja wao alikuwa akionekanika kwamba ni mvulana mdogo ambaye alikuwa ana umri wa kwenda shule kabisa, lakini alikuwa anasoma. Kwa muonekano wake huyu dogo alikuwa akionekanika amepinda sana, yani nikiwa na maana kwamba amechoka na maisha na alikuwa anavuta hadi bangi na kila aina ya pombe alikuwa anakunywa huyu dogo. Jamaa walikuwa wanapiga mgao tu kwa watu wanne tu bila kumhusisha yule dogo aliyekuwa amekaa pembeni akiwasikilizia tu wale wakubwa zake. Walipomaliza kupiga mahesabu sasa ukawa ni muda wa jamaa kugawa kwa kila mmoja, na ndipo yule dogo alipoonekanika kuhoji. Vipi kuhusu mimi hapa? Wewe dogo huna mgao hapa kwa sababu bado mwanafunzi na tunakufundisha tu kazi hapa. Yule kiongozi wao bwana alijibu huku akiwa amesimama kibabe kabisa mbele ya yule dogo. Kivipi na wakati na mimi ndo nimetoa jasho langu kwenye kucheza mchezo mchafu kabisa kwa yule askari? Kwa hiyo wewe ulikuwa unatakaje? Ah, na mimi nipe changu. Dogo una chako hapa. Na ukitaka kuleta ujuaji basi hapa tunaweza hata kukupoteza tu wewe. Wewe ongea yote, lakini nachokitaka mimi hapa ni changu tu aisee. Huku akiwa anachomoa kisu chake kidogo na kukishika mkononi. Dogo, hivi unajua kilichomkuta kakako? Hapa huwezi kabisa ukazungumza kitu kwenye himaya ambayo hauna chata, hauna semi, hauna utawala, hauna nguvu, hauna Jamaa akaishia kucheka tu kwa anamtazama yule dogo kwa dharau, na wenzake pia wakaangua kicheko. Dogo hakutaka kuelewa vile vitisho vya ule mkubwa wao zaidi, alisimama imara kabisa mbele ya yule jamaa na kisu kikiwa bado amekishikilia mkononi. Msiponipa changu mjue kabisa kwamba hapa damu itamwagika. Ah, kama unajiamini dogo, hebu fanya hata kunikata tu uone. Tukuoneshe kilichomkuta kakako baada ya kujifanya kwamba ana ujuaji mwingi. Tulimkata kichwa tukakizika Msata na mwili tukauzika. Jamaa alionekanika kusita huku akiyatoa macho yake kama kuna kitu hivi cha kutisha amekiona mbele yake. Kwanza wale wenzao wote walibaki wamesimama tu huku wakiwa wamehamaki tu na kumshangaa yule dogo aliyekuwa anachomoa kisu alichokuwa amemshindilia yule jamaa aliyekuwa anajifanya kwamba ni mbabe na mjuaji sana. Taratibu bila kujali dogo akachukua zile pesa na kuzitia mfukoni, kisha akakifuta kisu chake na kukitia mfukoni, kisha akaondoka zake huku akiwaacha wenzake wakiwa wanatawanyika bila hata kutaka ushahidi. Wanakuambia kwamba pesa hufanya dunia izunguke kwa lugha ya kigeni. Tunakuambia kwamba money make the world go around. Ila kwa huyu bwana mkubwa huyu, inadhihirisha kabisa kwamba kwake pesa imefanya dunia isimame. Pesa imezunguka huko kote, mheshimiwa mbunge, na zimekuja kuishia mikononi mwa huyu bwana mdogo tu ambaye naye hakufika mbali sana. Alikamatwa na zile pesa zikachukuliwa, kisha zikaingia kwenye matumizi na kwenye mzunguko wa kawaida tu, na mwisho wa siku Zikarudi serikalini na kumleta tena mheshimiwa mbunge kama posho ya kikao chake. Huo ndio mzunguko wa pesa jinsi ulivyo bana.